Itafika wakati ambapo lazima kama nchi zingine tutafungua taifa letu.
Ni kauli ambayo inasubiriwa kwa hamu na gamu na wafanya biashara wikendi hii iwapo taifa la Kenya litachukua hatua sawa na zile ambazo pia zimechukuliwa na nchi nyingine ya kufufua uchumi unaoendelea kudidimia wakati huu wa janga la korona. Mdadisi wa masuala ya uchumi Daktari Abraham Rugo anasema asilimia kubwa ya wafanya biashara wanaoumia zaidi kwa kufungwa kwa miji mikuu na hata kuzuia usafirishaji wa bidhaa ni wafanya biashara wadogo.
Jambo ambalo limeweza kutatiza watu sana ni jinsi ambavyo pesa zinazunguka kwenye uchumi. Kwa kuwa na kwamba kumeonekana kunakuwa na very high inequality ya kwamba watu wengi pesa ambazo wanatumia katika ni pesa za mapato ya kila siku. Na hao ndio wameumia zaidi zaidi. Na wengine pia ni wale watu ambao wanategemea watu ambao wanafanya kazi katika ofisi. Pengine kuelezea, mtu ambaye anafanya kazi ofisini anakuja, anawacha gari yake pale kwa car wash, kule jamaa anapata kazi. Anapoenda ofisini kuna yule ambaye analeta chai na ambaye anafanya. Kwa hivyo kunaona ya kwamba kuna watu wengi ambao wanategemea mtu mmoja. Kwa hivyo hiyo ndio itaweza kufungua, kwa sababu watu walio na pesa ni wale ambao wako na mshahara wa kila mwezi, hao ndio wanatumia sana katika uchumi, na ni watu pengine takribani milioni 2 peke yake.
Serikali ya Kenya imetangaza mipango ya kusaidia biashara na raia kupiga hatua katika kipindi hiki cha uchumi kudorora, mipango ambayo inakisiwa kugharimu shilingi bilioni 53.7. Japo pesa hizo zitagawanywa katika sekta muhimu kama vile miundombinu, elimu bora, biashara ndogo ndogo na za wastani na vilevile viwanda vya uzalishaji. Abraham anasema wanaohitaji zaidi ni wafanya biashara wadogo.
Mtu ambaye ako na kuku 10, kuku 20, mbuzi 5. Kwa hivyo hao ndio wamezuiwa sana kwa sababu hawakuingia ile category ya cargo ambayo ilipeanwa kwa makampuni kubwa kubwa. Kwa hivyo pengine ikifunguliwa, unaona ya kwamba kuna ile kutakuwa na ile mizigo inaweza ikasonga kutoka mahali pamoja hadi mahali pengine, na sekta ya uchukuzi pia ikaweza kufufuliwa.
Serikali za kaunti pia zimeelezea kuwa kuna mipango ya kubuni kamati maalum ili kutoa mwongozo jinsi ya kufufua uchumi katika majimbo tofauti, lakini bado Wakenya wanalalamikia hali ngumu ya uchumi na maisha baada ya kupoteza ajira kutokana na janga la korona.
Mimi matarajio yangu ni afungulie sisi curfew na hata lockdown yote, sababu furthermore hatujaona maana yoyote. Hata kukiwa na hiyo lockdown bado ugonjwa zinaongezeka, of which hatuna uhakika, sababu hata sina jirani ambaye anaweza sema amegonjeka mimi, so I don't understand hata hiyo corona ni kitu gani.
Taifa wakifungua itakuwa na uzito na wepesi. Niko na hakika watu wengi watatoroka, wenye hawana kazi wanaenda kupanda magari kuenda Western, Nyanza, wapi na wapi, Kisii, na watakuwa wanasambaza ugonjwa.
Serikali ya Kenya aidha inahofia kuwa huenda ikashindwa kuafikia malengo yake ya mwaka huu. Hii ni kutokana na athari za janga la korona kwa uchumi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.